Hii ni IMBA Nasi Radio na Tanganyika Radio na mimi ni THADEI COSMAS. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa. Taarifa inasema kama ifuatavyo: yahusu uteuzi, uhamisho wa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, uteuzi na uhamisho huo ni kama ifuatavyo. A. Uteuzi na uhamisho wa wakuu wa mikoa. Uteuzi wa kwanza, CP Salum Rashid Hamdani, CP Rashid Hamduni aliyekuwa katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Bwana Alexander Pastori Mnyeti ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Geita. Bwana Stanislaus Haruni Nyongo ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani na Bwana Jumanne Abdallah Sagini ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Uhamisho. Mheshimiwa Martin Ruben Shigela amehamishwa kutoka mkoa wa Geita kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Mheshimiwa Saidi Mohamed Mtanda amehamishwa kutoka mkoa wa Mwanza kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Mheshimiwa Mtanda anachukua nafasi ya Bwana Anamringi Macha ambaye amestaafu. Mheshimiwa Abubakari Musa Kunenge amehamishwa kutoka mkoa wa Pwani kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Kunenge amechukua nafasi ya Bwana Jabiri Omari Makame ambaye atapangiwa majukumu mengine. Mheshimiwa Beno Morris Malisa amehamishwa kutoka mkoa wa Mbeya kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Mheshimiwa Malisa anachukua nafasi ya Bwana Paul Matiko Chacha ambaye aliteuliwa kuwa katibu wa NEC idara ya organization ya Chama cha Mapinduzi mabano CCM. Mheshimiwa Adam Kighoma Malima amehamishwa kutoka mkoa wa Morogoro kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Lindi. Mheshimiwa Malima anachukua nafasi ya Bi Zainabu Telaki ambaye amestaafu. Na Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga amehamishwa kutoka mkoa wa Manyara na kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Uteuzi na uhamisho wa makatibu tawala wa mikoa. Uteuzi. Bwana Richard Marcelino Kayombo ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Pwani. Uhamisho. Bwana Balandia Mayugana Elikana amehamishwa kutoka mkoa wa Mwanza kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Mbeya. Dr. Fatuma Ramadhani Mganga amehamishwa kutoka mkoa wa Singida kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Mwanza. Bi Pili Hassani Mnyema amehamishwa kutoka mkoa wa Pwani kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga. Na Bwana Rodrick Lazaro Mpogolo amehamishwa kutoka mkoa wa Mbeya kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Singida. Aidha, uapisho wa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa wateule utafanyika kwa tarehe itakayopangwa baadaye. Bakari S imetolewa na Bakari S Machumu, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Hii ni IMBA Nasi Radio na Tanganyika Radio na mimi ni THADEI COSMAS.